Naitwa Rukiya Harith Swaleh, daktari, senior lecturer Pwani University, nafundisha Kiswahili hasa kwa upande wa isimu, that is linguistics. Yeah. Naam, na kama nafikiri nilivyozungumza, lugha ya Kibajuni iko hatarini hasa kwa mambo mbalimbali, hasa watoto wanaozaliwa hawapendi sana kujihusisha na lugha hii. Ni wazee ndio ambao wanaipiga makamama, wanaipenda, lakini kwa watoto hawaipendi, na kila kizazi kinavyoendelea kuna hatari ya kupotea, na ndio tunafurahi kwa mradi huu kuwa imekuja kwa wakati mzuri ili kuweza kuhifadhi lugha hii adhimu ya Kiswahili. Nafikiri ni vizuri katika kukiendeleza au kuendeleza lugha yoyote iwe katika maandishi, na ndio maana kama nilivyosema katika kazi yangu nimependa kushughulikia na kuandika mengi kuhusiana na lahaja hii, kuhusiana na Kibajuni, na vile vile kuna mradi wa CBC ambapo lugha za mama zinafundishwa katika grade 1, 2 and 3, na kwa hivyo tumeona Twaweza ikijumuishwa na British Council imeweza kufanya jambo kama hili. Nafikiri hiyo itakuwa ni hatua muhimu, kwa sababu msingi ni kwa hawa watoto wanaozaliwa, watoto wanaokulia kuwa hawaitaki hii lugha. Kwa hivyo ikianza kule kwa grade 1, 2, 3 itakuwa ni jambo la busara na jambo zuri sana katika kuhifadhi na kuiendeleza lugha hii. Nafikiri ni katika kufanyia utafiti na kuziandikia. Mimi zaidi nafanya utafiti juu ya lugha na kuziandikia, na katika kazi zangu nyingi ambazo nimeandika zaidi ya 6, nyingi ni za Kibajuni tu, hasa kupitia kazi zangu ambazo nilizifanyia katika shahada ya uzamili na uzamifu. Vile vile nimeangalia lahaja hii ya Kiswahili ya Kitikuu au ya Kibajuni, kwa kuiangalia kilugha, kiisimu. Lakini pia kuna tamaduni ambazo kuna umuhimu wa tamaduni hizi zifanyiwe utafiti na ziandikwe. Kwa hivyo tulifanya kupitia Twaweza, tulikusanya mambo mengi ya utamaduni na ziko katika mtandao. Nafikiri hiyo ndio njia muhimu, zifanyiwe utafiti na zihifadhiwe, iwe ni katika mitandao, katika vitabu, naona ni muhimu. Lahaja nyingi tu ziko hatarini. Kwa mfano, kuna kazi ambayo ilifanywa na Karanja, mhadhiri mmojawapo wa chuo kikuu ambaye alikuwa ameangalia Kiamu na Kimvita, ni vipi lahaja hizi ziko hatarini. Na ni kweli kulingana na utafiti wake na alivyokusanya data yake ilionyesha kuwa hata Kiamu na Kimvita ziko hatarini, na mara nyingi Kimvita zaidi watu wamekiacha na wanazungumza Kiswahili sanifu. Kwa hivyo kuna hatari. Na hata lahaja nyingine tukiangalia lahaja ya Kivumba, lahaja za Kihadimu zile za Kitumbatu, zote ziko hatarini kwa sababu watu wanachukulia Kiswahili sanifu katika mazungumzo. Mimi mwenyewe ni Mbajuni, lakini mambo mengi ilikuwa pia siyajui. Nafikiri kupitia huu utafiti imenifanya pia nijue mengi kuhusiana na utamaduni, kwa sababu ni kweli ni Wabajuni tunafanya mambo ya Kibajuni, lakini mengi hayapo, mengi yameachwa nyuma. Lakini kutokana na utafiti nimejifunza mengi na nimejua mengi kuhusiana na Wabajuni, kwa sababu ni mambo ambayo hayapo tena. Kazi hii imesaidia sana katika umoja na ufahari wa Kibajuni, kama leo vile yalivyokuwa yanazungumzwa, madamu sisi ni Wabajuni, hata tukifa tutaambiwa ni Wabajuni. Kama unaishi Marekani, unaishi Uingereza, unaishi Mombasa, bado wewe ni Mbajuni. Kwa hivyo unatakikana huu Ubajuni uendeleze kupitia lugha na tamaduni zake.